Chalut, ni katibu wa sera na tafiti Ngome ya Vijana kwa sasa ambapo leo hii nimekuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya Ngome ya Vijana kwa nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Dhamira yangu ya dhati kabisa ya kuwania nafasi hii ya Ngome ya Vijana taifa ni kutokana na msukumo ambao nilionao na changamoto za kisiasa ndani ya nchi yetu, changamoto za vijana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo naamini Ngome ya Vijana ni platform maalumu ambayo ninaweza nikafanya yale ambayo nataka kuyafanya na kuweza kuhakikisha naweza kutatua changamoto mbalimbali za vijana wenzangu ndani ya nchi yetu kwa ujumla na chama chetu kwa ujumla. Kwa hiyo nimekuja kuchukua fomu ya chama kwa maana ya kutaka kuwania nafasi ya wenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, nikiwa na dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kuleta mabadiliko ndani ya ngome yetu, ndani ya chama chetu na kuleta chachu ndani ya chama kwa ujumla na ngome yetu kwa ujumla. Kwa hiyo ninafahamisha wanachama wenzangu na wanachama hususan wapiga kura wenzangu ambao ndio wapiga kura wangu wa wanachama wenzangu kwa ujumla wa chama chetu cha ACT Wazalendo kuwa leo nimechukua fomu na ya kuwania nafasi hiyo ambayo ni mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa. Kama ambavyo mnaelewa hali ya kisiasa jinsi ilivyo nchini, kama ambavyo mnaelewa hali ya matatizo ya vijana jinsi ilivyo nchini, ndiyo vitu ambavyo vimeweza kunisukuma na kuweza kuamua niweze kuchukua nafasi hii ya kwenda kuwania nafasi hii ya Ngome ya Vijana kwa mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, niweze kwenda kushiriki moja kwa moja kuweza kuhakikisha na kuwa sehemu ya kwenda kuyatatua changamoto ambazo zinawakabili vijana, kwa sababu vijana tuna changamoto nyingi sana na tunahitaji tuweze kupata platform ambayo inaweza kuwasemea na kuyazungumzia hali ya vijana ambayo iliyopo. Kwa hiyo huu ndio msukumo wangu mkubwa nyuma ambao umenifanya mimi niweze kuchukua na fomu hii na niweze kusimama kwa ajili ya kuwania nafasi ya uwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa. Ambapo mnaelewa huu ni uongozi wetu wa kwanza kabisa. Huko nyuma tulikuwa na task force, kikosi kazi. Kwa tunaenda kutengeneza uongozi wa miaka 5 mbele. Kwa hiyo naamini yale ambayo tumekuwa tukiyafanya au nimekuwa nikiyafanya nje ya mfumo wa chama, ninaenda kuyafanya nikiwa na mamlaka rasmi kabisa kwa maana ya nikiwa kama mwenyekiti ambapo nitachaguliwa na wanachama wenzangu kuwa mwenyekiti na niweze kuyafanya yale ambayo nitayafanya. Sasa kwenye vikao husika huko nitaenda kueleza na kuyadadavua ni yapi ambayo nitayafanya na kwa wakati gani, kwa sababu hii sio platform rasmi ya kuweza kueleza kimoja baada ya kingine ambacho nitakifanya kwa ajili ya kuweza kudeliver yale ambayo nimeadhimia kuyafanya kwa ajili ya Tanzania yetu na chama chetu kwa ujumla. Vita, na kauli yangu ni siku zote nasema hii ni vita, vita ina mapambano, na kama ni vita, kuna vita nyingine inahitaji uwe na kisu tu uweze kushinda, na kuna vita nyingine uwe unahitaji uwe na bakola tu uweze kushinda. Kwa hiyo nimejipanga kadri ya uwezo wangu kuweza kuhakikisha naweza nika win this battle. Kwa hiyo ninaamini tunapoenda baada ya kupitishwa kwa maana mchakato mzima wa kichama, na tunaenda sasa kwenye baada ya kuteuliwa na tunaenda kujinadi, mtakuja mtasikia pia yale ambayo nadhamiria kuyafanya na mtakuja kulinganisha na wale ambao mnataka, ambao mnasema ni washindani wangu ambao mimi sijawaona bado hadi sasa hivi. Kuna changamoto nyingi kweli, hilo ni swala ambalo halipingiki, na tumekuwa tukizungumza, tukipata nafasi tunazungumza na waandishi wa habari kuweza kueleza changamoto mbalimbali. Tumeweza kuzungumzia masuala ya elimu, tumeweza kuzungumzia masuala ya ajira kwa vijana na namna ambavyo kuna uhaba wa ajira Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kuzungumzia haya ni miongoni mwa masuala ambayo tumeshachukua hatua kwa kuweza kuyasema, na kwenye masuala pia ya kilimo kama ambavyo naona chama mama kinazungumza, na vile vile pia vijana tupata platform ya kuweza kuyasema. Kwa kuna changamoto nyingi sana, na hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunaamini huu uongozi wa Ngome ya Vijana ambao utakuwa endapo nikipitishwa utakuwa chini yangu, tutaenda kukabiliana nayo kwa namna moja ama nyingine.